Tuko hapa katika kijiji cha Chamvwa. Tumekuja leo kuweka jiwe la msingi katika msikiti huu unaoitwa Masjid Shaista Binti Salim. Hii ni katika mwendelezo wa kampeni tulionayo BAKWATA mkoa wa Mwanza kuhakikisha tunajenga misikiti vijijini. Wakati watu wengine labda wanagombana huko, wanavurugana, huyu anajua nahau, huyu hajui sarafu, huyu ana maani, huyu ana balagha, huyu ana badii, huyu ana ulumi alqurani, huyu ana mustalahu hadithi. Yote haya yanahitajika, lakini tunaona ni bora nguvu zetu kama viongozi wa baraza mkoa kuzielekeza vijijini. Wakati tunaswali kwenye viyoyozi, kuna wenzetu hawana hata mahala pa kuswalia. Mtakumbuka msikiti wa Mabomba ulikuwa wa nyasi, lakini mtakumbuka hapa walikuwa wanaswali kwenye mwembe. Tumeona tuje hapa tujenge msikiti. Na msikiti huu alhamdulillah umetuonyesha maajabu makubwa. Aliyehamasika kuanza kuchangia ni mtoto mdogo, binti anaitwa Shaista. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wote na niwaambie kampeni hii haijesha. Ni kwamba mkakati tulionao, tumejenga, tumeimarisha pale Mantare, tumeimarisha Mabomba, tumejenga Mabomba, tunajenga hapa Chamvwa, tumejenga Lunele. Tunakusudia maeneo mawili. Yani kabla mwaka huu haujaisha tujenge misikiti mingine midogo midogo kama hii miwili. Lengo letu ni kwamba sasa tupeleke nguvu vijijini. Nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu na watu wote wenye mapenzi mema kuunga mkono juhudi hii. Nasema siku zote, mkoa wa Mwanza mkakati wetu mkubwa ni kujenga vituo vya afya, na zoezi hilo linaendelea vizuri kabisa. Lakini haiwi kujenga vituo vya afya ikawa ni sababu ya dini maeneo mengine kufa. Kila eneo liendelee, kila eneo lifanye kazi, na kwa sababu BAKWATA ni chombo kilichokamilika, tuna viongozi mpaka ngazi ya chini. Kwa hiyo tunataraji kwamba haya yote tunayofikiria yataendelea kufanyika. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ni kwa nguvu za BAKWATA yenyewe, kwa nguvu za wapenzi wa BAKWATA, marafiki zetu, wahisani wetu, ndugu zetu ambao wanaamua kutuunga mkono. Natoa wito kuwaomba mahala popote mlipo, endeleeni kutuunga mkono. Lakini hatujengi tu misikiti. Tunapokuja huku tunakuja na zawadi kama nguo, tunakuja na zawadi kama vyakula, tunakuja na vitu mbalimbali. Lakini pia nitoe wito kuomba wale ambao Mungu amewapa uwezo, tuna baraka ya kujenga visima. Tuna shughuli ya kuchimba visima. Hivi visima haviwasaidii tu wanaoswali, bali vinawasaidia Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana wanadamu wote. Hata wanyama wanaopita, mbuzi, ng'ombe, wanakunywa maji haya. Ndio kuombe wewe unayenisikiliza, wewe ambaye unafuatilia juhudi za BAKWATA mkoa wa Mwanza, naomba ushiriki nasi katika uchimbaji wa visima. Ikiwa una fungu la kutuchimbia visima, tuwasiliane. Mimi hupenda masuala yetu yote yawe wazi. Wasiliana na mimi kupitia 0766 63 63 15 ili tuweze kuwasiliana na kuhakikisha kwamba tunaufikisha Uislamu mahala ambapo penye heshima na thamani.
Kwa jina naitwa Shaista Salim Virani, ni mkazi wa Mwanza. Nimekuja leo hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kuweka jiwe la msingi la kwenye Masjid Shaista bin Salim. Ni jambo kubwa sana, namshukuru sana sana kwanza Shehe wa mkoa Ustaz Hassan Kabeke, mjomba wangu, kwa kunipa nafasi hii kutoa jina langu kwenye huu msikiti. Ni jambo kubwa sana, nilikuwa naogopa lakini alinipa mawaidha na nimekubali, niliridhia. Tuko pamoja, tunaendelea kushikana mkono, lakini pia ninaahidi kuendelea kushikana mkono katika jambo heri za hivi, na nitaendelea kusisitiza watu tuendelee kushikana mkono, tuendelee kusaidiana, kusambaza dini na mengineo. Mimi ninaomba watu tuzidi kushikamana katika kujenga misikiti na kusambaza dini katika maeneo ya vijijini.
Ni kutoa tu shukrani za dhati kwa watu wa Mwabomba, Chamfya, shehe wetu wa mkoa na waumini wetu wengine wa Kiislamu. Basi tunafanya jitihada kila liwezekanalo, tutajitahidi kwa uwezo wa Allah, tutapaendeleza haya maeneo na kila tutakalojiweza tutajitahidi kujitolea.
Nashukuru sana, nashukuru sana zaidi ya mara mamilioni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upendo huu ni mkubwa na muhanga huu ni mkubwa. Pia niweze kushukuru uongozi wa mkoa, shehe wa mkoa Kujirahisi kufika maeneo kama haya tunayoyaona kiuhalisia zaidi, ambayo kwamba ilikuwa tete na habari ya Uislamu hapa haikuwepo isipokuwa Mwabomba. Sasa sisi tulikuwa kwenye Ukristo, lakini shida ilikuwa ni kubwa. Ukiangalia hii kata ya Mwabomba ambayo inaitwa ni kata ya Mwabomba, kuna vijiji vitano ambavyo vinaunganisha iitwe kata moja. Hatukuwa na msikiti hata kama mmoja, lakini watu wakawa wanakuja, isipokuwa kulikuwa na mwalimu mmoja shule ya msingi Chamvu, alikuwa anaondoka hapa na dapo mpaka Magu, wilaya nyingine. Lakini baada ya kutoka kwenye Ukristo ndo tukawa nimesilimu familia moja ambayo ni mimi